Habari wapenzi watazamaji wetu wa Busokelo DVTC TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha dakika 15 na Busokelo DVTC TV, kipindi kinachokujia kuanzia majira ya saa 5 kamili za asubuhi na kumalizika saa 5:15 asubuhi. Na leo katika studio zetu tumetembelewa na mkurugenzi mkuu wa VETA kutoka Dodoma, Daktari Haruna Aidan Mbilu. Kwa niaba ya waandishi wote tutakaowasikia, jina langu ni mimi Violet David Anyabwile. Na leo katika mada yetu inahusu mtazamo wa jamii juu ya vyuo vya ufundi VETA kupokea wanafunzi wanaofeli. Karibu sana mkurugenzi. Mkurugenzi, kama ulivyosikia hapa kuna mada mtazamo wa jamii juu ya vyuo vya ufundi VETA kupokea wanafunzi wanaofeli. Unaizungumziaje hili mkurugenzi mkuu?
Kwanza napenda kukanusha na kuwatoa shaka wanajamii wote kwamba VETA haipokei wanafunzi waliofeli tu, bali inapokea wanafunzi wa aina zote. Haijalishi wewe ni mzazi, haijalishi wewe ni kijana, inachukua wanafunzi wote wa aina zote, rika zote. VETA inatoa mafunzo kwa watu wote.
Asante sana mkurugenzi mkuu Daktari Haruna Mbilu. Na pia msikilizaji wetu unaweza ukashiriki nasi kupitia namba za simu 0757 49 30 33 kutuma ujumbe mfupi na mimi nitausoma.
Dadangu mambo vipi?
Fresh.
Habari hapa mtaani.
Salama.
Unaongea na mwandishi wa habari kutoka Busokelo DVTC TV. Nimekuja, watazamaji wanakupata mubashara kabisa kwenye kipindi chetu cha dakika 15 na Busokelo DVTC TV. Dada, habari yako?
Salama za kwako.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Naomi Zakaria Kipondamali.
Aha, ni mkazi wa maeneo ya hapa Kipapa. Nashukuru sana. Dada, kipindi kinaendelea sasa hivi kwenye televisheni yetu pendwa kabisa. Ni kwamba mtazamo wa jamii juu ya vyuo vya ufundi VETA inapokea vijana waliofeli. Wewe unalizungumziaje hilo?
Mimi nalizungumzia kuwa ni taasisi inayochukua watu waliofeli darasa 7, form 4, wanaenda VETA. Zaidi hapo sijui lolote.
Ningependa kuwatoa hofu wanajamii wote kwamba wanaoamini VETA inapokea wanafunzi waliofeli tu.
Ndio.
VETA inapokea wanafunzi wa aina yoyote, rika yoyote, kwa ajili ya kujikwamua kimaisha wao kama wao.
Ndio. Ndio. Je, unawatoa hofu, unashaurije jamii sasa kwamba waelimike, wakitamani kupata ujuzi vyuo vya ufundi VETA waachane na mila potofu? Wewe unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama kwa muda huu?
Ningependa kuwatoa hofu kwamba VETA ni sehemu ambayo inatoa mafunzo ya kiufundi hasa kwa vijana kwa faida yake, kwa sababu VETA ukishasoma kuna option mbili ambazo ni kuajiriwa au kujiajiri wewe kama wewe.
Ndio. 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 Asante mtazamaji, ulikuwa na mimi Fadhili David Mwaringo kwenye chaneli yetu pendwa Busokelo DVTC TV.
Mtazamo wa jamii kwa sasa ni kwamba VETA inapokea wanafunzi waliofeli. Vipi kama mwalimu unalizungumziaje zaidi?
Kwanza VETA ni taasisi ya ufundi stadi ambayo inaendesha fani mbalimbali, kwa mfano ushonaji, utengenezaji wa vifaa kama kompyuta, umeme, ushonaji nini, useremala. Kwa VETA sio kwamba ni kwa watu ambao wamefeli, hapana. VETA ni kwa mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kupata ujuzi aje VETA, si kwa kiwango cha elimu kwamba amemaliza la saba, form 4, form 6, PhD, wote waje VETA.
Kwa hiyo ina maana kama mwalimu na wewe unaipinga ile dhana ya jamii inayosema VETA inapokea wanafunzi waliofeli.
Ndio.
Sasa kama mwalimu ni ushauri gani au unawashaurije jamii kuondoa ile dhana iliyoenea mtaani kwamba VETA inatoa mafunzo kwa watu waliofeli? Unashaurije kama mwalimu?
Kwanza wanajamii waondoe dhana potofu ambayo ipo mtaani kwamba VETA inapokea wanafunzi ambao wamefeli. Hapana, ni kwamba VETA inachukua watu wa aina mbalimbali bila kujali kiwango cha elimu, ili mradi mtu anataka kupata ujuzi aje VETA bila kuangalia kiwango cha elimu.
Sawa sawa.
Na anawakaribisha sana VETA kwa sababu VETA kuna option kwamba mtu anaweza kujiajiri kama yeye, afu akaajiriwa na serikali. Kwa hiyo kama una uhitaji wa kupata ujuzi, njoo VETA, sio kwa watu waliofeli.
Asante Mwalimu Maiko kutoka chuo cha VETA Busokelo. Nashukuru mtazamaji wetu kwa kuhudhuria kipindi cha dakika 15 na imefika hitimisho ya mahojiano na mwalimu wangu. Ulikuwa nami Asajile Laitoni Mwambilo, kwako studio.
Tunaenda kusoma ujumbe mfupi ambao watazamaji wetu wametutumia hapa studio. Huyu hapa anaitwa Neema Chacha kutoka Kilugu, anasema VETA inapokea watu wote wenye uhitaji wa kupata ujuzi. Asante sana Neema Chacha kutoka Kilugu. Na huyu hapa anaitwa Fredrick Mwatonoka kutoka Mwakaleli, anasema hayo ni mawazo potofu na sio kweli, maana serikali inasaidia vijana kupitia vyuo vya ufundi ili waweze kujikwamua kiuchumi. Na huyo hapa si mwingine anaitwa Hosea Mwakalitolo kutoka Kipyola, anasema kuwa VETA inasaidia vijana wengi kuwawezesha kiufundi, lakini pia anashauri VETA kuwawezesha zaidi, hasa kuwapa mikopo pale wanapohitimu. Na wengine ni Frenki Ayubu Mwakaburukutu, tumekupata pia kutoka Kikusia. Joyce Jonas Mwasembene kutoka Mtwebe, ujumbe wako pia tumeupata. Maso Pakindi Mbulinkano Utamu Kisogoni, pia ujumbe wako tumeupata. Asante sana watazamaji wetu kwa kuweza kututumia ujumbe mfupi hapa studio. Narudi kwako mkurugenzi, neno la mwisho, kama wewe mkurugenzi unawatoaje hofu wananchi ili waweze kuondokana na hii dhana?
Napenda kuambia kwamba waende kujisajili katika vituo vya VETA kwa sababu VETA ina mafanikio makubwa. Pia VETA inamwezesha mtu yeyote kufanikiwa kimaisha. Pia VETA inaweza ikamwajiri mtu, pia mtu anaweza akajiajiri yeye kama yeye. Pia napenda kuwashauri kwamba waje VETA au waende kwenye vituo vya VETA wakajisajili. Pia VETA inasaidia vijana wengi kwamba wasiwe waizi katika vikundi mbalimbali viovu, wasiwe wabakaji, wasiwe wana tabia mbaya. Pia VETA inasaidia vitu kama hivyo. Asante.